Promover TV, a home of testimonies.
Nikuombe wewe mtoto wa kiume usisimame katika hali ya kubebwa tu. Kiuno ni cha kwako, kiuno sio cha kwangu. Hapana. Mimi nina tumbo la uzazi, so ninaweza nikaliombea tumbo langu la uzazi. Kiuno ni cha kwako. Sasa kama kiuno ni cha kwako, alafu usipoona kwamba ni fahari haya maombi na ni neema umeipata ya haya maombi ya kuombea kiuno chako, mbona umeota ndoto nyingi tu kwamba uko na mwanamke, uko kwenye tendo la ndoa, na matokeo yoyote kiamka una dalili zote ya kwamba wewe ulikuwa kwenye hiyo shida na mwanamke usiyemjua. Mbona hizo ndoto umeota nyingi tu, na si ajabu katika hizo ndoto ndo vinasaba vimekaa kwenye kiuno chako, ndo vinasaba vya uchinini vimekaa kwenye kiuno chako. Hivyo una hiari ya wewe kuutazama mfungo huu kwa mtazamo wa tofauti kabisa na kusema ya kwamba siku 21 Bwana, Bwana, Bwana hatanipita, hatanipita. Na faida nyingine kwa mtoto wa kiume kuombea kiuno, unajua jini mahaba likijaa kwenye kiuno chako, hatimaye ukaja ukaoa, matokeo yako ukaanza kuzaa na wewe wana wa vinasaba vya uchinini. Hasara yake ni nini? Inafunga uchumi. Utalima hautapata, utafanya biashara hautatoboa, hautatoboa kabisa kabisa. Kila utakachokifanya kitakufa. Utafuga ng'ombe watakufa, utafuga kuku watakufa. Kwa nini? Umebeba vinasaba vya jini maimuna kwenye kiuno chako. Hebu sikia hii kitu kwamba iutese moyo wako, utamani kwa hamu kufika tarehe 14 ambapo tuanze maombi kwa pamoja ya tarehe 9, mwezi wa 9 tarehe 14. Tamani, tamani, tamani kuwepo uweponi mwa Mungu sana. Hasara kubwa ya hizo ndoto za uchinini, hizo ndoto kiukweli zinafunga uchumi sana. Utakuja kanisani, utakuwa mshirika mzuri, utatoa fungu la 10, lakini fungu la 10 lenyewe la kulazimishana tu, kwa sababu hauna hiyo vinasaba vya uchinini vinaendelea kukunyonya. Hizo ndoto zinaendelea kukunyonya, zinaua uchumi kabisa, zinaua heshima yako, zinaua utajiri wako, zinaua akili yako. Kila kitu ambacho Mungu alikuwa amekiweka kwa kusudi lake, wewe kwako kinatoka, inakuwa haipo. Lakini ukisema kwamba hili kongamano ni kongamano la kwangu, okay, niko Mombasa, niache kazi zangu zote nielekee Singida kwenye kongamano, niko Nairobi mjini, niache kazi zangu zote niende Singida kwa habari ya kongamano. Kwa hakika utakuwa umefanya vizuri sana. Useme hapana, niko Uganda. Hapana, Uganda na Singida ni karibu kidogo, wacha niende, wacha niende. Niko Dar es Salaam, Dar es Salaam na Singida hapana umbali. Wanakamati waliiona Singida kwamba hapa Singida ni katikati. Watu wa Mwanza, watu wa Dar es Salaam, watu wa Lindi, watu wa Songea, hapa ni katikati. Kuliko tungeenda Mwanza, watu wa kutoka Dar es Salaam wangelalamika. Sasa kila unapoiona hii klipu unasema mwalimu ameniona, Roho Mtakatifu ameniona, hii ni ya kwangu, hii ni ya kwangu. Wacha nianze kuweka nauli kidogo kidogo, wacha nianze kutengeneza passport, wacha nianze kufanya 1 2 3 ili niende Singida kwa ajili ya maombolezo. Wacha niwaambie wana wa Mungu, maombolezo ya kushikana mikono, hata kama kuna gereza kubwa namna gani, hata kama kuna hati za mashtaka nyingi kiasi gani, kwa hakika kupenya lazima utapenya, lazima utapenya tu. Maana pia Mungu anaangalia wale watu. Angalia, kuna mahali amesema vaeni nguo za magunia muomboleze. Bado uone sababu tu ya kuvaa nguo za magunia ikiwa watoto wetu wa kiume hatuwaoni, ikiwa wasichana wetu hatuwaoni, ikiwa elimu yetu iko chini. Bado hujaona tu, bado hujaona tu umuhimu wa kuvaa nguo za magunia, bado hujaona.
Form 4, wako mashuleni, wako mashuleni, bado huoni tu. Maana Tanzania habari ya ushoga hatuna. Tanzania iko ndani ya Yesu. Tanzania inameremeta. Tanzania, Yesu ni Bwana. Tanzania, bendera yangu ya Tanzania ni nzuri sana, imejaa amani, hakuna ushoga. Tumekataa ushoga, hakuna ushoga, hakuna ushoga. Sisi na watoto wetu tunakwenda kumlaki Bwana mawinguni. Sisi na watoto wetu wa kiume tunakwenda kumlaki Bwana mawinguni. Ushoga unatoka wapi? Hapana, hapana. Sisi tuwe chachu kidogo inayoweza kuchachusha donge kubwa, maana kwenye mashule ni operation inapita, hakuna ushoga. Tumeukamata ushoga, tumeufunga, tumeutumbukiza kuzimu. Wakwao wacha wao waishi maisha wanayoyataka. Tanzania ni salama, Tanzania hakuna ushoga, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Tanzania tumeamka, Tanzania tumeamka, tunaupinga ushoga kwa nguvu zote. Sisi na wana wetu, kuzaa mtoto wa kiume ni kazi. Leo unakwenda kumpushi leba, kesho na kesho kutwa anakuwa shoga. Hiyo ni aibu, tumeikataa. Kwa nini ukisikia mbio hii, kwa nini usije? Kwa nini usije? Kwa nini usije? Wewe ni mwanafunzi, kwa nini usije? Kwa nini usije? Mwalimu wa shuleni, kwa nini usije? Njoo tu, njoo tuombe pamoja, njoo tuombe pamoja. Hautapata shuleni kwako mitaala ya ushoga, haitakuwepo. Kila kitu chenye uharibifu, kila kitu chenye uharibifu kinaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Kampeni za usagaji zimeanzia kwenye ulimwengu wa roho. Kampeni za ushoga zimeanzia kwenye ulimwengu wa roho. Hatimaye zikaja kwa wahusika. Hatimaye wametuletea na sisi. Hapana, hapana. No, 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 no. Tumekataa. Tarehe 5 tunakata rufaa ya damu ya Yesu na kusema kwamba kwa pamoja tumekataa ushoga, tumekataa usagaji, ndoa za jinsia moja tumezikataa. Aheshimu Bwana wa vita. Sisi na wana wetu tunameremeta kwa Yesu. Sisi na wana wetu tunakwenda kumtolea Bwana dhabihu. Sisi na wasichana wetu, Bwana ni mwema kwetu. Sisi na wavulana wetu, haleluya, haleluya, tunakwenda kumtolea Bwana dhabihu. Hivyo habari za usagaji pisha, sisi sio wa kwako. Habari za ushoga pisha, sisi sio wa kwako, sisi sio wa kwako. Wala sura zetu zinang'aa na utukufu wa Mungu. Hivyo sura zetu zinameremeta ndani ya damu ya Yesu Kristo. Haleluya, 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 haleluya. Mwangoko oe katika damu ya Yesu. Mwangoko safi katika damu ya Yesu. Singida safi katika damu ya Yesu. Ushoga kwenda, usagaji, ushoga, usagaji, usisahau na nyingine, umaskini. Haleluya. Umaskini, ukimwi, kansa. Tunamelemeta. Oh, tunamelemeta. Oh, Tanzania inamelemeta. Hey, Tanzania inamelemeta. Oh, Tanzania inamelemeta. Hey, tunamelemeta. Hey, tunamelemeta. Waliomelemeta wako hivyo. Waliomelemeta wako hivyo. Tunamelemeta. Haya, tunamelemeta. Oh, Tanzania tunamelemeta. Hey, Tanzania tunamelemeta. Oh, Tanzania Uketi. Haya yalikuwa ni matambulisho tu. Haleluya. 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 Haya, fungua Biblia yako. Fungua Biblia yako. Wanatutisha tisha nini? Eti Tanzania ni masikini, pele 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 tunaenda na ushoga. Sisi mawe si tunayo. Tanzanite tunayo. Dhahabu si tunazo. Na huku sura zetu ni warembo. He. Na mili yetu ni makubwa. Yanaashiria wema wa Mungu. Yanaashiria uwezo wa Mungu. Yanaashiria mamlaka ya Mungu. Watatudharauje? Watatudharauje? Tuko na Yesu Bwana wa vita. Ngojeni niwaambieni wana mfalme Yesu. Hivi mnakumbuka kipindi cha corona? Mnakumbuka eh? Mimi siku hiyo wakati kipenzi cha mioyo yetu anatangaza, simtaji jina, anatangaza jamani. No, alikuwa bado hajatangaza maombi. Sasa mimi nilikuwa na kesi ya asthma. Madaktari wangu wakaniambia, mwalimu usitoke kabisa nje. Kwa hiyo nikafungiwa ndani. Nikafungiwa ndani kabisa, sitoki nje. Na kile chumba nilichokuwepo kulikuwa kuna mtu mwingine ambaye anaweza kuingia. Kwa madaktari na huku nikiendelea kuchoma sindano za asthma kwamba wanataka kunikinga. Sasa hiyo yule yule daktari na akafa. Nikasema oho, katika jina la Yesu. Sasa kulikuwa kuna semina mbele yangu. Nafungua TV, ninasikiliza mzee anaongea. Na washangaa wachungaji, na washangaa mmejifungia ndani, mmeahirisha mpaka mikutano na makanisa mmeyafunga. Imani yenu iko wapi? Imani yenu iko wapi? Au mnatudanganyaga kwamba mmeokoka nini? Yaani yale maneno aliongea, nimekodola macho namna hii, ninaangalia kwenye TV, nikasema we mzee umeniona mimi? Oh, we umeniona? Umeniona nimefungiwa na madaktari? Umeniona? Sasa bahati mbaya we mzee hujui, wewe uko kwenye TV hujui mambo yanavyoenda. Hata ule daktari wangu naye amekufa juzi. Sasa mimi sijui. Ninatoa macho hivi naangalia kwenye TV, mzee amechachamaa. Acheni kutuaibisha. Tokeni huko ndani. Na ndani mkamthibitishe Mungu wenu ya kwamba Mungu anaweza. Mungu ni mkuu kuliko corona. Mungu ni mkuu kuliko, Mungu ni mkuu kuliko corona. Mungu ni mkuu kuliko corona. Wachungaji wote tokeni ndani. Tokeni ndani Bwana waone. Tokeni ndani Bwana waone. Endesheni ibada zote, endesheni mikutano zote. Yesu ni mkuu kuliko corona. Yesu ni mkuu kuliko corona. Nikaamka saa hiyo hiyo, nikaanza kupaki vitu vyangu. Nikapaki, nikapaki, nikapaki. Nikampigia simu mchungaji alikuwa ameniita. Nikamwambia nakuja. Hakuna corona. Nimevikwa ujasiri na mamlaka ya damu ya Yesu. Ninakuja. Kwanza sina asma. Asma yote nimeikusanya, tumbukiza kuzimu, maana sio ya kwangu. Na hata sindano za asma nimeacha kuchoma. Mchungaji, waambie washirika ninakuja. Akasema watu watakuogopa, maana unakaa mjini, kwa hiyo utaogopa, utaogopa, watu hawatakuja kwenye semina. Nikamwambia niache nije, niache nije, niache nije. Nilipofika pale nikakamata maiki kama hivi, nikasema yoyote anayesikia sauti ya mwalimu katika jina la Yesu aje kwenye semina. Roho ya hofu naikamata, roho ya hofu naikamata, naichoma choma, naichoma choma, na ilipona moto. Nikaomba kwa habari ya roho ya hofu. Kanisa lilikuwa kubwa kama hili, lilijaa watu mpaka nje. Watu walipokea uponyaji, na wale wenye korona walikuja, Yesu akawagusa wakapona. Kifo tukakizuia. Tulikuwa na kichwa cha somo kilikuwa kinasema machozi ya mwenye haki yana majibu. Tukaungana kwa pamoja, tukalia, tukalia, Baba iangalie Tanzania, korona amekuja anatutishia. Baba iangalie, Yesu iangalie, katika jina la Yesu. Baba iangalie, iangalie Tanzania yetu, iangalie Tanzania yetu. Korona iko hata Watoto wa sekondari tupo. Ni sekondari gani? Nini? Mtu nene. Eh? Mtu mnene. Ufaulu wenu? Mna 0 form 4. Mna 3. Mna 4. Eh? Ajibu mmoja bwana. Dada wa pale mwenye miwani, hebu simama. Wewe mwenye miwani. Simama basi haraka haraka, sina muda. Okay. Huyo huyo aliyotangulia kusimama mwenye kofia. Mna 0? Eh? Yaani unapoongea taratibu jamani, mbona mkiwa mnatukanaga mnaongea sana? Mna 0? Eh? Mna 4? Mna 3? Aha, mna 2. Sawa, sawa, mimi nakubali. Nakubali kabisa, nakuelewa. Mna 2. Mna 1. Mko sawa? Haya, hebu sogea hapa mbele ya kamera niombe na nyinyi niwaruhusu muende kwa ajili ya mitihani iliyoko mbele yenu. Hebu sogeeni hapa mshikane mikono. Sogeeni hapa mshikane mikono. Haraka haraka sasa. Mimi najua mtaki, lakini sasa sheria inataka sasa. Sheria inawataka jamani ya. Sheria inawataka. Sheria inawataka. Sheria inawataka. Shikaneni mikono tu. Sheria inawataka katika hali ya umoja kabisa na upendo wa Mungu Baba. Na upendo wa Mungu Baba. Katika jina la Yesu, funika macho yako. Wewe mwenye miwani, wewe mwenye miwani, shika miwani yako. Shika miwani yako. Shika miwani yako. Katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Baba uliyezifanya mbingu na nchi, tuko hapa Singida Baba, Jehova El Shaddai. Mbele yetu Baba tuna wanafunzi wa sekondari tena wenye ufaulu mzuri kabisa, wana 1, wana 2. Haleluya Mesia, maana umewapanda kwenye udongo mzuri, umewapanda kwenye udongo mzuri, umewapanda kwenye udongo mzuri, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Na waacha mikononi mwako pamoja na mmiliki wa shule, na waacha mikononi mwako pamoja na walimu wote, na waacha mikononi mwako pamoja na wamatroni wote, na waacha mikononi mwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Iko nguvu ya damu ya Yesu, wameshikana mikono kwa ishara ya umoja. Pita Baba na neema yako, pita Yesu na operation yako, pita El Shaddai, pita utende, pita ufanye, washangaze Bwana. Kuna watoto wana changamoto ya macho yao na ndio maana wamevaa miwani. Pita na operation yako, pita uking'oa, uking'oa kila mateso, uking'oa kila mapepo katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Na pita na moto katikati yao, na pita na moto katikati yao, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika damu ya Yesu Kristo aliye hai. Tunapita na moto katikati yao, kila mwenye udhaifu wa macho katika jina la Yesu, kila mwenye udhaifu wa tumbo katika jina la Yesu, kwa moto na roho. Ewe matumbo ya hedhi kwa watoto wa kike, haya wewe chini uliyekamatia maisha yao, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, toka kwenye matumbo yao ya hedhi, toka, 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 toka chia, toka chia. Ni moto, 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 moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, toka chia, toka chia, toka chia kwenye matumbo yao, toka kwenye uzazi wao, toka, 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 achia vichwa vyao, achia ufahamu wao, achia, achia ufahamu wao, achia, achia ufahamu wao, achia. Natuma moto, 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 moto kwa jina la Yesu, moto kwa damu ya Yesu. Operation ikasimame ya damu ya Yesu Kristo aliye hai. Baba, na wakabidhi watoto wao mikononi mwako, wanakwenda kwenye mitihani, upendo wako na nguvu yako ikaendelee kutembea kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu, tukiomba na kuamini, amen. Mbarikiwe sana, mnahitajika nje, mnahitajika nje. Mungu awabariki. Naomba muende. Oh, mnaniangalia kwa huruma jamani, mnahitajika nje na walimu wenu. Mtamuomba mmiliki wa shule awasiliane na sisi, tunakuja kupiga kambi hapo shuleni kwenu. Tukipata mwaliko na mmiliki wa shule pamoja na mkuu wa shule, Promover TV pamoja na huduma ya watoto itafika hapo, na tunafanya Watoto huwa tunahudumia siku, ukitaka kutualika tualike, tutafika siku ya Ijumaa, alafu Jumamosi na Jumapili ni siku za kuhudumia watoto mashuleni, na tunakuwa live na Promover TV. Kwa kila kitu kitakachoendelea shuleni kwako kitaonekana live. Aha, hebu tunapokwenda kumalizia, haya ni maandalizi, si semina kama semina, si masomo kama masomo. Haya ni maandalizi. Ninakuweka sawa mtu wa Singida ili ujue kuna nini, kuna nini kilichoko, kuna nini kilichoko. Hebu tuangalie Luka 11 na mstari wa 27. Luka 11 mstari wa 27. Tanzania yetu ni nzuri. Tanzania yetu ni nzuri. Tanzania yetu inapendezwa. Inapendeza sana. Viongozi wetu ni wazuri sana. Mama yetu ni mzuri sana, rais wetu wa kike ni mzuri sana. Viongozi wote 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 wa kike na wa kiume Tanzania ni wazuri sana. Hata hivyo wametusaidia sana kuendelea kutoa kipaumbele cha kukataa ushoga. Cha kukataa ushoga. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Haleluya, haleluya. Nitakushangaa sana wewe kwenye kongamano usije. Tunatangaza mbiu ya maombi, wewe ukatae kuomba, wakati hata mume wako ni mlevi, wakati mtoto wako ni mlevi, amekamatwa yuko kwenye madhabahu za uchawi, alafu tunatangaza kuomba, wewe hauna habari wala hauna tawazo hilo. Pole. Luka 11. Luka 11 27. Luka 11. Hebu tumuone hapo huyu mwanamke alisema nini? 27. Luka 11:27. Ikawa alipokuwa akisema maneno haya, mwanamke mmoja katika mkutano alipaza sauti yake akamwambia, heri tumbo lililokuzaa na matiti ulionyonya. Lakini yeye alisema, sikiliza majibu ya Yesu. Lakini yeye alisema, afadhali heri wasikialo neno la Mungu na kulishika. Amemjibu yule mwanamke. Lakini mtazamo wa yule mwanamke, alitazama kwa umbali sana. Macho yake yalipenya kwa umbali sana, kwa sababu alikuwa ni mwanamke. Na huenda, huwa ninamtafakari huyo mama, huenda alishazaa mtoto wa kiume, huenda alipata shida ya mtoto wa kiume. Unampiga mke wako kutaka nini? Unamfanyia jeuri mama yako kutaka nini? Kwa nini umtunzi mama yako? Shida yako ni nini? Mama yako amezeeka, ni mzee, anahitaji msaada wako. Kwa nini hauko tayari kumsupport? Kwa nini? Kwa nini? Msitafute laana ambazo hazina sababu. Kweli, msitafute laana hazina sababu kabisa. Unampiga mke wako kwa sifa ipi? Kwa mamlaka ya nani? Huna hata aibu. Unachukua fimbo unamtandika. Siku ya kwanza ulimwambia nakupenda. Siku ya kwanza ulimwambia maisha yangu yote yanaishia kwako. Leo amezeeka, umeshamuona mdada mwingine kweli? Leo amechoka, umeshamuona hafai tena, hafai.
Sana. Ni gharama sana kuliko mtoto wa kike. Siku moja niliwahi kuuliza watu wazima. Anyway, nimewahi kukaa pia na jopo la madaktari kabla sijasimama kufundisha haya masomo. Wakanieleza kiutaalamu wao. Maana nilikuwa na maswali mengi. Kwa nini mtoto wa kiume miezi 4 anaanza kurukaruka tumboni? Naomba nijibiwe kitaalamu. Kwa nini mtoto wa kiume miezi 7 anatishia kutoka mpaka na njia inafunguka? Unaona kabisa kwamba unapata uchungu wa kwenda kuzaa. Mtoto miezi 7 anarukaruka sana mpaka anapatia na njia anataka kutoka. Nikawa na maswali ya kuwauliza madaktari. Nikauliza, kwa nini miezi 9 wakati uchungu unaanza kuuma, kwa nini mtoto wa kiume asilimia kubwa anapandaga huku juu? Hatafuti njia ya kutoka. Anapanda huku juu kwenye tumbo la chakula, anapanda kifuani mpaka ziwa linanyanyuka kabisa. Ina maana nyingine, unajua mimi na maswali mengi. Anataka kutokea mdomoni, anataka kutoboa kifua, anataka kutoboa tumbo, anataka kufanya nini sasa? Anataka kufanya nini? Nilikuwa na maswali mengi. Anyway, walinijibu kitaalamu, lakini hawakuwa wako tofauti sana na mimi. Nikaona kwamba watoto wa kiume wajue thamani yao. Hasa hebu angalia, huyu mwanamke analisifu tumbo lililomtoa Yesu. Hajasifu matendo makuu ya Yesu. Hajasifu alimfufua Lazaro. Hajasifu ukubwa wa Yesu. Hajasifu maajabu ya Yesu. Anarudi analisifu tumbo, analisifu tumbo, lile tumbo lililomtoa Yesu, analibariki, anasema lina heri, hili tumbo lina heri, hili tumbo lina heri lililompata Yesu. Haijalishi mazingira, Yesu alizaliwa kwenye mazingira gani? Haijalishi. Mwanamke yule amerudi, anaangalia, anakumbuka uchungu aliopata. Uchungu wa mtoto wa kike ni tofauti kabisa na uchungu wa mtoto wa kiume ni tofauti. Wanawake simpo hapa? Uchungu wa mtoto wa kiume, tena bila shaka wewe huenda ulianza na damu, huenda ulianza na damu. Na uchungu wa damu, wanawake tunajua uchungu wa damu ni mtamu kweli kweli. Ukitanguliza damu, lakini ukitanguliza maji ni chupa, hakuna shida. Uone sasa mtoto wa kiume anapozunguka, yani kiuno kinang'ata, utakao umetoa, yani saa zingine daktari anapita, yani kama umebanwa kwenye yani umetoa. Mimi bwana sitaki kueleza. Ninachokuomba mwanamke, haya maumivu yote ya mtoto wa kiume, hii aibu yote ya mtoto wa kiume, tusimuache mtoto wetu wa kiume akateseka. Tusimuache mtoto wetu wa kiume kule vilabuni. Tusimuache mtoto wetu wa kiume kwenye hizi siku zote, kuanzia leo mpaka siku ya tarehe 9, mpaka siku ya tarehe 5 ya mwezi wa 10. Tunapoanza maombi mwezi wa 9, tunaenda mpaka mwezi wa 10, siku 21 tunamaliza. Jamani, kwa nini tusitangaze vilabu vya mapombe kufungwa? Maana sisi na wana wetu tunakwenda kumtolea Bwana dhabihu. Sisi na wana wetu tunakwenda kumtolea Bwana dhabihu. Wacha nikwambie kitu, mwana wa mfalme Yesu. Moyoni mwangu huwa ninasikia ufahari sana ninapotoka naenda kwenye huduma na watoto wa kiume. Yaani huwaga nasikiaga ufahari wa ujui tu. Yaani nafurahi mno. Alafu nikimuona mtoto wangu piga suti yake vizuri, kapiga na tai yake vizuri, alafu kamechisha gauni na tai yake na gauni ya mama yake. Safi. Ninasikia kufurahi. Umeona? Tuko shambani mwa Bwana. Tuko madhabahuni pa Mungu Jehova. Ni msomi, amesoma. Amesoma, usimuone hivyo.
Shukuru Mungu. Sinaga watoto wa kuishia darasa la 7. Akishia darasa la 7 tutamrudisha shule tuhakikishe mpaka amefikia yale malengo. Huyo ni mama bora. Huyo ni mama bora. Imagine tunavyowazaa watoto wetu kwa tabu. Hivi unajisikiaje mimi niko hapa na kijana wangu piga zake laba ya ukweli kanyuti zake na yani yuko, alafu mama anahubiri mtoto anachukua kamera. Haleluya. Juzi tulipokuwa Katoro aliniambia, mama umechoka, wacha na mimi leo nihubiri. Nikasema haleluya tumbo langu, haleluya tumbo langu, nenda kahubiri. Unaisikiaje siri raha eh? Unasikiaje fahari yako? Yuko kilabuni, yuko kwenye bangi, wewe umepewa mamlaka. Angalia huyu mwanamke analisifu tumbo mahali Yesu alikotoka. Huyu mwanamke alikumbuka yale maumivu alionayo makali, alikumbuka vile watoto wake wa kiume aliowazaa kwa shida, alikumbuka hiyo aibu, alikumbuka hayo mateso, akalia akasema hapana, hili tumbo lililomzaa Yesu ni tumbo la ajabu sana, ni tumbo zuri sana. Hili tumbo, huyu mwanamke asingesimama kwa zamu yake, Yesu asingezaliwa, Yesu asingezaliwa tena, kulikuwa hakuna daktari. Hivyo akalisifu tumbo, akasema tumbo la mwanamke huyu limebarikiwa, tumbo la mwanamke huyu limeinuliwa, tumbo la mwanamke huyu lina heri, lililomzaa Yesu, limezaa mtoto wa kiume mwenye nyota mabegani kwake. Hili tumbo Bwana, wacha nilisifu. Akaliangalia lile tumbo, limemtoa mwanaume wa wanaume, limemtoa kamanda wa vita, limemtoa jemedari wetu, limemtoa mwanzo na mwisho. Akaliangalia lile tumbo, akamwangalia Yesu, akasema wewe Yesu, leo sitakwambia chochote, nimeliangalia lile tumbo, tumbo la mwanamke, tumbo la mwanamke, miezi 9 tumboni, miezi 9 tumboni, ukaja uchungu ukauma, ukaja utungu ukauma. Lina heri hilo tumbo, lina heri hilo tumbo. Tumbo limetoa kijana mwenye nyota 12 mabegani, mwenye nyota 12 mabegani. Huyo mfalme wa wafalme ambaye anakuja kuufia ulimwengu. Lina heri hilo tumbo, lina heri hilo tumbo. Kamanda wa vita amezaliwa mwenye nyota 12. Lina heri hilo tumbo. Huyo mwanamke abarikiwe, huyo mwanamke abarikiwe. Haleluya. Lina heri. Tumbo lako limebeba nini? Limebeba vitu vya aina gani? Ndio maana leo mbiu inapigwa hapa Singida na kuomba roho ya maombolezo, roho ya maombolezo, roho ya vilio, roho ya maombolezo kwa ajili ya mtoto wetu. Mtoto wetu amepotea, kijana wetu amepotea, aibu imesemwa kwenye maisha yake, kijana wetu ameharibika. Na ndio maana leo tumekuja kupiga mbiu. Mimi na wewe tusimame kwa zamu, mimi na wewe tusimame kwa zamu kwa habari ya mtoto wa kiume. Huyu mwanamke anamwangalia Yesu anasema, wewe Yesu, hapana, hapana, mimi natafakari sana kwamba hili tumbo, afu wakati wa Yesu anazaliwa hapakuwa na daktari. Daktari alikuwa ni ng'ombe ndo zilizokuwepo hapo. Hapakuwa na nesi, hapakuwa na kitanda cha kulalia. Hivyo Yesu anaenda kuzaliwa, mfalme wa amani, tumaini la maisha yetu, mwanzo na mwisho, hakuna baba mwingine. Tumbo lako limebeba nini tunapokwenda kumalizia? Tumbo lako limebeba nini? Kuna wengine wataanza kufunguliwa tu kwenye haya maandalizi, na watoto wao wataanza kurejea, na watoto wao wataanza kuja kwenye haya maandalizi tu, kwenye haya maandalizi tu, hata kabla tujafikia kwenye kongamano, kuna wengine wataanza kufunguliwa. Tumbo lako lina nini? Tumbo lako limebeba nini? Lina uwezo wa aina gani? Limebeba kina nani? Limebeba mataifa mawili, limebeba Yakobo, limebeba Esau, limebeba nani? Limebeba wana wa nyoka, limebeba kina Wanefili, limebeba kina nani? Tumbo Na mimi wewe unayeshangaa, ikiwa nguvu ya Mungu imepita, ikiwa Roho Mtakatifu yuko hapa, waimbaji wameimba na nikamwona Roho Mtakatifu ameteremka mahali hapa kupitia uimbaji tu, kupitia uimbaji tu, kupitia uimbaji tu, nikamwona Roho Mtakatifu, nikamwona Roho wa vita, nikamwona Roho Mtakatifu kupitia uimbaji tu, kupitia uimbaji tu. Haleluya, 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 haleluya! Iko nguvu ya Roho Mtakatifu. Badala uombe, unakaa kushangaa. Kamata tumbo lako, lisemeshe tumbo, lisemeshe tumbo, lisemeshe tumbo lako. Tumbo lako lina nini? Tumbo lako lina nini? Natuma moto kwenye ile tumbo, natuma moto kwenye ile tumbo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ni moto, ni moto, ni moto, ni moto kwenye ile tumbo, kwenye ile tumbo, kwenye ile tumbo. Tafadhali naomba uombe, naomba uombe. Roho Mtakatifu yupo eti, Roho Mtakatifu yupo. Na kushangaa umenyamaza. Utaondoka hapa na uvimbe wako, utaondoka hapa na mateso yako. Napita na operation, napita na operation. Ni moto, ni moto, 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 moto kwenye viti, moto kwenye viti, moto kwenye viti, moto kwa jina la Yesu, moto kwa damu ya Yesu, moto kwenye matumbo, moto kwenye matumbo, moto kwenye matumbo, moto, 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 moto. Operation inasimama, operation. Haleluya! Kwa uwezo wa damu ya Yesu, kwa uwezo wa damu ya Yesu, kwa uwezo wa damu ya Yesu. Baba, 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 haya ni maandalizi tu, haya ni maandalizi tu. Fanya operation, fanya operation, fanya operation. Hatuwezi peke yetu, hatuwezi, tumenyamaza. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tetemeko la damu ya Yesu, tetemeko la damu ya Yesu. Upanga wa Roho, upanga wa Roho, upanga wa Roho, upanga wa Roho, upanga wa Bwana. Shiba damu, shiba damu, shiba damu. Hii ni lugha ya mbinguni, hii ni lugha ya kwenye ulimwengu wa roho. Upanga shiba damu, upanga shiba damu, shiba damu yao chini mahaba aliyosimama kwenye tumbo la huyo mwanamke katika jina la Yesu. Shiba damu, shiba damu, shiba damu, shiba damu. Tena imeandikwa, amelaaniwa yule azuiaye upanga wake kumwaga damu. Hapana, mimi upanga wangu ushibe damu, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na kukatakata wewe chini makata uliosimama kwenye matumbo kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Ondoka, ondoka, pigwa na pindua serikali yako ya malango ya kuzimu. Pigwa, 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 pigwa. Naomba silaha kutoka mbinguni, naomba silaha kutoka mbinguni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya Mesi, haleluya Baba. Saa yetu ya kufunguliwa leo, saa yetu ya kufunguliwa sisi na watoto wetu, sisi na watoto wetu, hivyo vilivyokuwa vimezuiliwa, sisi na watoto wetu. Chinja, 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 chinja kila malango ya giza, achia, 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 achia tumbo la mwanamke liachie, tumbo la mwanamke liachie, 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 liachie. Natuma moto, natuma moto. Haya, navuta hivyo vyakula mlivyolishwa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ndoto kalishwa vyakula. Natuma kichefuchefu, natuma kichefuchefu, kichefuchefu kwa jina la Yesu, kichefuchefu kwa jina la Yesu, kichefuchefu kwa jina la Yesu. Haya, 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 ni amri moja ya damu ya Yesu, ni amri moja ya damu ya Yesu. Simba wa kabila la Yuda amesimama, Simba wa kabila la Yuda amesimama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto kwenye hivyo vyakula kwenye ulimwengu wa roho. Haya, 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 nakamata kwenye tumbo la chakula, navuta, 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 navuta hivyo vyakula vya kichawi, navuta maharage ya kichawi, navuta nyama za kichawi, nazivuta kwa jina la Yesu, nazitoa kwa jina la Yesu. Tapikwa, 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 tapikwa. Natuma kichefuchefu, natuma kichefuchefu, natuma kichefuchefu katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Leo, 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 leo nawatapika. Tapika wa mama hao, tapika wa mama hao, tapika watoto wao, tapika mali zetu, tapika kwa jina la Yesu, tapika kwa damu ya Yesu, tapika kwa damu ya Yesu, tapika kwa damu ya Yesu. Yesu, tuko mbele zako, Tuko mbele zako, tuko mbele zako. Siniache Bwana, leo nikamaliza semina hii. Yesu siniache, Yesu siniache. Anza na maisha yangu, anza na roho yangu, anza na tumbo langu, anza Bwana, anza na tumbo langu. Nimesalenda Yesu, nimesalenda Baba. Ikiwa kuna vyakula vya kichawi nilivyolisha kwenye ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, naamrisha sasa, naamrisha sasa, naamrisha sasa, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Aina za uchawi, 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 kwa moto na roho, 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 kwa moto na roho. Iko nguvu ya jina la Yesu, iko nguvu ya jina la Yesu. Uzao wa mwanamke unafunguliwa, uzao wa mwanamke unafunguliwa katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Uzao wa mwanamke, uzao wa mwanamke unafunguliwa today katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Aishivyo Bwana wa vita, aishivyo chemichemi ya uzima, aishivyo nuru ya ulimwengu, katika jina la Yesu, katika Yesu, katika Yesu, kwa damu ya Yesu, katika huko ulikofungiwa, huko ulikofungiwa, huko ulikofungiwa, huko ulikowekwa, huko ulikowekwa, huko ulikowekwa, na kuchomoa, na kuchomoa, chomoka, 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 na kuita, na kuita, na kuita, huko ulikowekwa, njoo mwanangu, njoo, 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 njoo. Maagano yote, maagano ya mateso yote yameisha, yote yameharibika, yote, yote, yote. Agano lako limevunjika, agano la uharibifu limevunjika. Njoo mwanangu, njoo, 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 njoo. Haya, aina ya joka, haya, aina ya joka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, chomoka, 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 ondoka, mwachie kijana, mwachie. Madhabahu yako imevunjika, madhabahu yako imevunjika. Natuma moto, natuma moto, operation ya damu, chomoka haraka, pasuliwa, pasuliwa, pigwa, pigwa, pigwa. Wewe joka, wewe joka, wewe, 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 wewe joka. Haya, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, ondoka, fanya haraka, ondoka, fanya haraka, ondoka. Jivue, jivue, jibabadue, jibabadue, chomoka, chomoka, chomoka haraka. Mwachie huyu mtoto, mwachie mtoto wa kiume aliye fahari kwa mama yake. Mwachie, achia, achia nyota za mabega yake, achia, achia. Pigwa, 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 pigwa. Kamba ya mauti naikata, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Awe huru mtoto wa kiume ambaye ni fahari, fahari kwa mama yake, fahari kwa mama yake, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Mamlaka ya giza ondoka, mamlaka ya giza ondoka, mamlaka ya giza ondoka. Chomoka, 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 mamlaka ya giza. Pigwa adui wa msalaba, pigwa madhabahu zako zote zimeharibika. Chomoka, chomoka, haraka ondoka, haraka ondoka, ondoka. Joka kuu ondoka, joka kuu ondoka, na kuchinja, na kuchinja, na kuchinja, na kupasua, pasua, pasua, pasua. Ngome zako zote, zote zimeharibika, zote zimekatika. Madhabahu yako imevunjika, madhabahu yako imevunjika, madhabahu yako imevunjika. Pasuliwa. Nguvu za giza chomoka, nguvu za giza chomoka. Ponda, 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 pigwa, pigwa. Achia watu hawa wawe huru, achia watu hawa, achia watu hawa, achia watu hawa, achia watu hawa. Awe mzima, awe mzima, awe mzima, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Saa ya ukombozi imefika, saa ya kuwekwa mahuri imefika. Huko ulikofichwa, huko ulikofichwa. Sikia wewe, wewe, Wazazi wake, achia siku zake, piga adui ya msalaba, chomoka, chomoka, chomoka. Haya, achia hili tumbo, achia hili tumbo, achia. Sikia wewe jini uliokamata tumbo la dada huyu, kwa nguvu ya jina la Yesu, mkono wangu ni moto, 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 ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Kwa mamlaka ni ulionipa Yesu ya kukanyaga nyoka na nge, vunja Pasuka, pasuka, pasuka. Piga kufa, piga nyonga, piga na kuua, na kuua chini. Unakamata tumbo huyu mama, na kuua. Piga fyeka, ponda ua, piga ua, piga ua, piga ua. Natangaza kuunga kwa mifupa yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu mnyanyue, hebu mnyanyue kwa moto, kwa moto, kwa moto. Si ulikuwa umejificha? Yesu anajificha sasa. Si ulikuwa umejificha? Na kusaka huko, na kusaka huko, na kusaka, na kusaka huko ulikoweka makao, huko ulikoweka makao. Ni moto, ni moto, ni moto, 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 moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Ili eneo lote ni moto. Wewe, wewe jini nyoka, huyo ni jini nyoka. Anacheza ngoma za Kinyaturu. Wewe pepo unacheza ngoma za Kinyaturu. Ulipolalia ni moto, ulipolalia ni moto, ulipolalia ni moto, ulipolalia ni moto, ni moto. Na kuchinja, na kuchinja. Kufa, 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 kufa. Na kuchinja. Kufa, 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 kufa. Nimekuua, na kuua, na kuua. Kufa, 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 kufa. Huduma ziendelee, lakini imefika wakati wa mimi kutoka madhabahuni. Huduma ziendelee, watu wafunguliwe. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV, watu wa Singida wanafunguliwa. Hii yote ni special kwa ajili ya mkutano mkubwa wa kuombea kiuno cha mtoto wa kiume. Tumeona vile shetani anavyowatesa watu, vile shetani anavyotesa matumbo yao. Huduma hii itaendelea jioni tena kwa ajili ya operation hii. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru sana. Asante kwa huduma yote. Baba, umekuwa mwema kwetu. Asante kwa kuponya kanisa lako. Haya ni maandalizi tu. Kweli Baba, tulikuomba wewe uwe mgeni rasmi kwenye hili kongamano. Tumeanza kukuona leo katika jina la Yesu. Baba, tawala, tukiomba na kuamini kupitia damu ya Yesu Kristo aliye hai. Amen.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.